إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله فاتقوا الله. حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال: ما هذان اليومان؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu anaelezea alipofika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mji wa Madina, aliwakuta watu wa Madina Ansar wana siku mbili. Siku mbili hizi huwa wanasherehekea, ni siku ambazo walikuwa wakishereheka katika siku hizo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawauliza, ni siku zipi hizi? Hizi siku hebu niambieni, ni siku za aina gani kwenu? Wakasema, hizi ni siku ambazo tulikuwa tukicheza na kushereheka katika wakati wa kijahilia. Ni siku ambazo siku za sherehe kwetu, siku za furaha kwetu katika huo wakati wa kijahilia. Kwa hiyo tunaendelea na kuadhimisha siku hizi, kila tarehe inapofika huwa tunasherehekea kwa kukumbuka siku hizi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawekea mbadala na kuambia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishieni siku mbili hizo kwa siku zilizo bora kuliko hizo. Allah amewabadilishieni siku zilizo bora zaidi kuliko hizi ambazo asili yake ni sherehe za kijahilia. Kisha Mtume akawaambia ni Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Hizi ndio siku alizozibadilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ansar, watu wa Madina, ambao wao walikuwa wakishereheka huko nyuma katika siku mbili ambazo siku hizo asili yake ni Idi ya Manaswara. Al-a'yadu min ash-sha'air ad-diniyah, asli ya dini, idi, asli ya sikukuu hizi. Sikukuu asili yake ni katika alama za dini. Sikukuu yoyote basi hiyo ni katika alama ya dini.
Allati takhtassu biha kullu umma an ghairiha, yani alama ambazo zinahusiana na kila umma kutokana na umati mwingine. Yani umma huu wana sherehe zao na umma huu wana sherehe zao. Kwa hiyo ni katika sheria au katika alama za dini, sikukuu hizi hazikuwekwa isipokuwa ni alama za kidini, si kama tunavyochukulia ni siku za furaha na sherehe basi, bali zina asli, na asli yake ni furaha katika dini, na si furaha tu, bali inawezekana watu wasijue. Kwa mfano kama hii siku wanayoita ya mwaka mpya, sikukuu ya mwaka mpya ambayo iko mbele yetu, watu wamechukua kwamba hii ni sikukuu na inastahiki kuadhimishwa na watu kusherekea, na watu hufanya maovu mengi yakiwemo kuharibu miundombinu kwa kuchoma matairi barabarani, barabara zilizojengwa na serikali kwa thamani kubwa, ikiwemo kupiga mawe katika mabati ya nyumba za watu na kupiga kelele. Haya ni katika mambo ambayo hayatakikani katika Uislamu, na wala si sheria na wala si idi ama sikukuu kama ambavyo watu wamezoea, bali vijana hukesha mpaka itakapoingia saa 6 kamili. Kwa akili zao wanadhania kwamba ndio siku tena na mwaka umebadilika, sikukuu imeingia. Sikukuu kwa nani? Sikukuu kwa nani? Na mwaka mpya kwa nani? Mwaka mpya kwa nani? Mwaka mpya inawezekana ni kwa yule ambaye tarehe yake ya kuzaliwa imeingia, ndio ameingia katika mwaka mpya. Lakini mtu asherekea kwamba mwaka mpya, mwaka mpya kivipi kwako? Mbona wewe mwaka mpya haujaingia? Lakini iwe umeingia, hii si sikukuu yetu. Hizi ni katika sikukuu za kijahilia ambazo hatutakiwi sisi kushughulika na sikukuu hizi. Ni katika kuadhimisha ujahilia na katika kuadhimisha ukafiri. Sikukuu zetu ni mbili Waislamu, tena alizozileta mubadala Allah subhanahu wa ta'ala wa siku ambazo zilikuwa zikisherekewa na Ansar, ikiwemo siku ya Nairuz na Mihrajan. Hizi siku ambazo watu wa Madina walikuwa wakisherekea ni siku za Al-Nairuz wa Mihrajan, walikuwa wao wakisherekea kama siku zaidi. Asili yake ndio hizo idi za kishirikina, idi za kikafiri. Kwa hiyo walikuwa wao wakifanya hivyo. Kwa hiyo sheria ikatuhusisha sisi na idi mbili, idi ya mfungo tatu ambayo ni Idul Adha na idi ya mfungo mosi ambayo ni Idul Fitri. Katika kutilia mkazo hizi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa anaamuru katika idi hizi watoke kwenda kwenye musalla mpaka wale wanawake wanawali ambao sheria haiwataki watembee ovyo. Kadhalika wanawake walio katika mizunguko yao ya mwezi pia wanatakiwa watoke waende katika hizi idi, na wakifika kule wanajitenga na sehemu ya watu wanayoswali, lakini wanakaa na kusikiliza khutba, kadhalika kuitikia dua pale inapoombwa. Yote ni kutilia mkazo siku mbili hizi. Kwa hiyo kujishughulisha Waislamu na mambo ambayo hatukuwekewa na dini yetu, basi huko ni katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumuasi mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wazazi, watoto wetu wengine wameshaanza kuandaa mafataki, mabaruti, Na kuyagongagonga, kuyajaribu kwa ajili ya siku hiyo ambayo haina asli katika dini yetu. Muislamu atakiwa alale mapema, apumzike, asijishughulishe na kuwaudhi watu, kuwaudhi majirani, kuwaudhi wagonjwa kwa kuona kwamba anasherehekea sikukuu. Hii si sikukuu, haitambuliki katika dini ya Uislamu. Uislamu watakiwa ushughulike na Eidul Fitri, Eidul Adha na si sikukuu nyinginezo. Wazazi tuwadhibiti watoto wetu na tuwaangalie watoto wetu, tuhakikishe hizo tarehe zinapofika basi watoto wako ndani mapema. Funga mlango wako, watoto walale, wasiudhi watu wengine, wasisumbue jeshi la polisi kuanza kuwakimbiza watu, kuchoma matairi barabarani, kuvunja vitu vya watu, kupiga mabati ya watu, kupiga mafataki, wakidhani kwamba eti ndiyo furaha. Watoto tuwadhibiti, wabaki nyumbani mapema. Baada ya isha tu watoto wawe majumbani, na hakikisha baba au mlezi umefunga milango ya nyumba yako, watoto wapumzike mapema, wasiungane na watu ambao wanasherehekea sherehe ambazo hazipo katika dini yetu. Wale kufanya hivyo ni katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwasi mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Usikum wa iyaya bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Fattaqu llaha ibadallah. Sikukuu zetu za Kiislamu ambazo ni Eidul Fitri na Eidul Adha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha jinsi ya kuzipokea na jinsi ya kusherehekea. Ama Eidul Fitri, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sikukuu zetu ishara yake ni takbira, kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, na si kufanya fujo ya kurusha mawe, ya kuchoma matairi, ya kupiga nyumba za watu na mengineyo katika maasi ya mbalimbali, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah alipoelezea ahkami za funga mpaka mwisho kwenye kuingia katika Eidul Fitri, na hapo mufassirina wamekwenda kwa maana ya takbira za Eidul Fitri, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na ili mumkabiri Allah, mulete takbira, mumuadhimishe Allah ala ma hadakum, juu ya kuwaongoeni nyinyi mkawa ni Waislamu na mkaweza kufunga na mkaingia katika Idi, mumshukuru Allah na mumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo sikukuu za Kiislamu zinavyopokelewa. Eidul Fitri watu hupiga takbira, huadhimisha kwa takbira, hawaadhimishi kwa miziki, bali katika viwanja baadhi ya sehemu ikiingia hiyo tarehe ambayo inasema kwamba ndio mwaka mpya, watu wanakesha viwanjani, wake kwa waume na masia, piga miziki, cheza ngoma na masia ya aina mbalimbali, eti wakipokea mwaka mpya. Sikukuu zetu Waislamu hazipo katika hali hiyo. Sikukuu zetu Waislamu takbira, kumkabira Allah subhanahu wa ta'ala ala ma hadana, juu ya kule kutuongoa tukawa Waislamu na tukaweza kufunga na tukamaliza Ramadhani, basi tunatakiwa tulete takbira. Kadhalika katika Idi ya mfungo tatu. Lakini katika Idi ya mfungo tatu Allah akasema fasalli lirabbika wanhar, na swali salatul Idi kwa ajili ya Mola wako na chinja, maana yake kichinjo cha Eid al-Adha.
Hizo ndio idi zetu na huo ndio mwongozo wetu. Sasa wazazi tujitahidi tusiwashughulishe watoto wetu katika mambo ambayo si ya dini yetu. Kuna wazazi wengine ambao hawajitambui, wameshawanunulia watoto wao mafataki, mabaruti kwa ajili ya hiyo tarehe ikiingia waudhi watu. Watoto wamekusanya matairi kwa ajili ya kuchoma barabarani. Hizi sio sherehe na hii sio dini, na hizi ndio alama za kwamba mambo haya ni mambo ya kijahilia, si mambo ya sawa sawa. Dini haiendi hivyo, dini ina mwongozo wake. Kufanya hayo ni katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na katika kumuasi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na yeyote yule ambaye atakwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akafuata njia isiyokuwa waliopita sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, nuwallihi ma tawalla, huyo tutamwelekeza kule alikoelekea, tutampambia na kumwacha yale anayoyaona kwamba ndiyo sahihi aendelee nayo. Wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam kwa kuchagua njia isiyokuwa ya Mtume wala waliopita sahaba ridwanullahi alaihim. Wasaat masira, na mbaya zaidi ya marejeo, sehemu mbaya ya marejeo ni sehemu ya Jahannam. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffaqna ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa akbar.